Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Leo nimepata nafasi ya kukutana na Konki Master Dudu Baya Oil Chafu. Tumeshuhudia namna ambavyo Diamond na mchepuko wake ambao wameachana kwa sababu ya Diamond amekuwa mgumu kulipa kodi ya nyumba. Nikasema anyway, ngoja nije kwa ndugu yangu Konki Master nipige naye story mbili tatu. Naye niambie na yeye je, ana michepuko au yeye kabaki njia kuu. Lakini pia tunataka busara zake kuhusiana na hili ambalo limetokea kwa ndugu yetu Simba Diamond Platnumz. Aha, lakini pia mambo ni mengi sana, tunataka tupige naye story Konki Master tuweze kuendelea kupata busara zake. Blaza, kwema?
Kwema, mzuka mwingi.
Mambo yanaenda?
Karibu Mambas 24. We live your life. Karibu sana.
Naona kila siku uko happy.
Ya, katika vitu ambavyo siwezi kuruhusu kwenye maisha ni amani, upendo na furaha. Huwezi kunipole hivyo vitu. Nipole kila kitu. Nipole hata mwanamke wangu. Nipole chochote. Bana unavyobana, loga unavyologa, lakini huwezi kuninyang'anya amani, upendo na furaha. Sababu hivi vitatu ndio utatu mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Shetani yeye ni chuki, wivu na roho mbaya plus uchawi. Kwa hiyo Mambas 24 tunamiliki amani, upendo na furaha. Yeah.
Umeona kile ambacho kinaendelea kwa mdogo wako Nasibu kuhusiana na ule mchepuko wake wa Afrika Kusini?
Yeah, nimeona. Kwa mimi ni artist. Mimi ni mwanamuziki. Kwa hiyo hapo umemuuliza swali mtu anayeishi na hawa watu, yani kwa maana ya wasanii.
Diamond hataki kulipia kodi ya nyumba.
Mimi nishawahi kuwa na mwanamke, mama yake na ndugu zake wakawa wanamwambia unaingia kwenye mahusiano na mwanamuziki, wanamuziki ni malaya sana. Yeye aliwaambia mimi God namjua vizuri. Akiwa yupo na mimi, mke wake wa pili ni kale keupe. Nafikiri kale keupe unakajua. Yaani mimi niwe safarini, mimi nitakaa, nitaenda music, nitaenda wapi, mimi nakunywa zangu nini. Nikirudi hata chumbani hivi lazima niongee na mpenzi wangu. Hiyo saa 10 usiku, saa 11 alfajiri naongea. Sasa kama naongea na mpenzi wangu muda huo, maana yake sina mtu. Alafu tunaongea nalala hivyo. Kwa hiyo mimi nikiwa na mwanamke ni huyo huyo mpaka tuachane. Tukiachana ndio natafuta mwingine. So nimeishi mitaa mingi sana, iwe Sinza, Kitonyama, Mbezi Beach, sasa hivi niko Bahari Beach. Majirani waga wana appreciate kwamba ule jamaa sio wapigo hizo. Ushanielewa vizuri? Lakini mimi ninavyowajua wasanii most of them wanapenda kuhongwa. Na wasichana wengi wanaenda kwa mastaa, walio wengi wanataka umaarufu kwenye mitandao ya kijamii. Na ndio maana ukiwa star anakufuata mwanamke ili apate fame, yani ajulikane. Umaarufu wako ukipotea, anatafuta mwingine anayewika. Sababu yeye mapenzi yake ni umaarufu. Sio, umeelewa vizuri? Na kuna mwingine mapenzi yake ni vitu. Na ndio maana wasanii wa kike wanatembea na wenye hela, masponsa, mwisho wa siku lakini ana kijana ambaye ndo anampenda. Tunasema kingasti. Sio, umeelewa? Wasanii wa kiume iwe Bongo Movie, Bongo Flava, hawakai na mwanamke ana hela. Sababu anataka nini? Kuongwa. Kwa hiyo hakuna star hapa Tanzania ambaye yani tena vijana yani wao wanapenda mwanamke mwenye hela. Hawataki mwanamke hana hela. Na ndio maana ukiangalia wengi ambao wamezaa na wanawake before wanatunza tu watoto, lakini wanawake hawataki kwa sababu hawana kipato. Wanadili na wenye nini? Wenye kipato. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni kwamba wasichana, kama ulimfuata Diamond, Diamond hana akili ya kuoa sasa hivi. Yaani hiyo akili ya kuoa haipo, yuko kwenye starehe.
Ndio maana anakuacha chumba hiki, anaingia chumba hiki na mwanamke mwingine. Wewe uko period. Na hiyo sio Diamond, wasanii karibu wote wanafanya hivyo. Kama msanii ana mke wake Dar es Salaam hapo, mkone Mbeya anabadilisha wanawake hata 10 kwa siku. Na ana mke Dar es Salaam, unategemea nini? Na mastaa huwa watafuti wanawake kwamba niende, naweza nikatoka nikaenda sehemu ya starehe, labda Element. Nikaona mwanamke nikamwambia hata bounce huyo huyo demu vipi? Akafanya connection hivyo. Lakini msanii anaweza akawa yuko sehemu hotelini, wale wale wenyeji wangu mimi naambia bwana, hakuna chuma hapa kikali. Ah, chuma kikali yeye. Na siku hizi kuna masimu, hii namba vipi, hii namba vipi, huyu demu vipi, huyu hapa. Demu atakuja, nikimwona tu hivi naweza nikamwambia huyu sio. Watamuondoa. Ah, huyu poa. Kwa naweza nikawa na demu sasa hivi nikapiga akaondoka. Mchana nikataka mwingine nikaletewa. Jioni nikataka mwingine nikaletewa. Wa kulala naye nikaletewa. Nikaenda kwenye show nikamaliza show na angalia hivi nikimwambia promoter wewe, nataka kile chuma, demu naondoka naye. Kwa hiyo kuwa na wanawake 6 5 kwa siku kwa star ni kitu cha kawaida. Hiyo ndo ni ujumbe kwa wasichana ambao wanakimbilia mastaa bila kuelewa. Na ndio maana unajikuta unakimbilia star alafu kwa sababu ya wivu anakupiga chini. Ushanielewa vizuri? Na ndio maana mwanamke, kuna wanawake ambao wameolewa na mastaa lakini waone kwenye mitandao ya kijamii, hao ni wanawake wanaojitambua. Mwana FA ni star, mke wake mlishawahi kumuona kwenye mitandao?
No.
Sasa na wana miaka mingapi? Miaka kibao. Wana watoto watatu sasa hivi. Toka wanaanza mahusiano mimi najua. Miaka 2000 na huko mpaka leo wako pamoja. Unamuona mke wake Mwana FA kwenye mitandao? Mke wa Black Line unamuona kwenye mitandao? Wapo wasanii wanawake zao wa ndoa lakini waoni kwenye mitandao kwa sababu hawajamfuata huyo star kwa sababu ya umaarufu. Kwa hiyo they don't care kuhusu mitandao, kuhusu fame. Yeye kamfuata msanii kama ni Godfrey Tumaini William, sio Dudu Baya. Lakini mwanamke aliyenifuata mimi kama Dudu Baya Konki Master anataka umaarufu. Ushaelewa vizuri? Lakini aliyenifuata mimi kama Godfrey hahitaji umaarufu.
Sawa, kale kabinti kanalalamika, kanasema Diamond alikaahidi kwamba atakanunulia gari, lakini hajakanunulia gari mpaka leo, na amekuwa akikatumia bila manufaa yoyote. Kanalalamika kale kabinti, kanasema sawa, nimeachana na wewe, lakini nitatafuta, naamini kwa uzuri wangu niliokuwa nao nitapata mwanaume mwingine ambaye atanipenda na atanihudumia. Hiyo ndo kauli ya kale kabinti kamchepuko ka Diamond.
Na ndio maana mwanamke yoyote ambaye mko kwenye mahusiano, wewe ni maarufu afu mkaja kuachana akakimbilia kwenye mitandao, ndio hao wanaotafutaga umaarufu. Mwanamke ambaye hakutaka umaarufu, mmeachana, hawezi kukimbilia kwenye vyombo vya habari. Lakini anakimbilia kwenye vyombo vya habari kwa sababu anataka umaarufu. Na huenda hata wakati mimi naweza nikawa na mwanamke hapa nikamwambia sitaki aonekane kwenye vyombo vya habari. Tukafanya yetu, tukafanya yetu hata mwaka, miaka miwili. Lakini tumekuja kuachana, unakimbilia kwenye Shilawadu, unakimbilia Mbengo TV. Maana yako ulikuwa unataka umaarufu. Kwani kuachana kwenye mapenzi ni Diamond na huyo ni nani? Si Anita.
Sikajui hata jina kwako.
Agata, sio Agata. Lita, yes, Lita. Kwani kuachana kwenye mapenzi toka dunia imeumbwa ni Diamond na huyu Lita?
Hapana.
Watu wangapi walishaacha?
Wengi sana.
Na wengi walishaachana, wengine wanarudiana. Si ndio? Kwa nini ukimbilie kwenye vyombo vya habari? Unajua mimi nasimamaga tu kwenye ukweli. Kwa nini ukimbilie kwenye, mlitongozana kwenye vyombo vya habari? Mlitongozana kwenye TikTok, kwenye Instagram? Si mlikuwa private? Kwa nini unaenda kwenye vyombo vya habari? Kwa hiyo wanawake wengi wanachemka hivyo. Unapotaka mwanaume kwanza lazima mchunguze anafanya kazi gani. Kwa mfano mimi sasa hivi siwezi kufunga ndoa au nikiingia kwenye mahusiano na mwanamke wangu ambaye ni daktari. Alafu ni daktari ambaye unajua kuna madaktari wa familia za watu. Ushanielewa? Anapigiwa simu usiku na mgonjwa wake. Tumelala. Mgonjwa wake amezidiwa. Sio, unaelewa ninavyokuambia daktari wa familia. Sio mgonjwa yuko hospitali. Yaani familia fulani hizi zinazojiweza, kuna madaktari wa familia.
Anapigiwa simu usiku, mgonjwa amezidiwa, inabidi atoke usiku kumwahi yule mgonjwa, afu mimi namzuia kwa wivu. Hiyo simu itakuwa ni mwanaume tu, sijui nini na nini na nini, namzuia kwenda kutimiza wajibu. Lazima hiyo ndoa ife. Mwanamke hawezi kukubali. Mimi ni msanii, kupiga picha na wanawake tofauti tofauti kwa sababu ni mashabiki, alafu wewe uko pembeni umenuna. Tunatoka hapa tunaingia chumbani umenuna. Tunalala mzungu wa nne hatuzungumzi. Lazima nikupige chini kwa sababu huelewi kama mimi ni star kwamba mashabiki kuna wa kike na wa kiume, lazima nipige nao picha. Tumekuta sehemu wanaomba picha. Kwa hiyo hujielewi umeingia kwenye mahusiano. Kwa hiyo unapoingia kwenye mahusiano na mtu uelewi anafanya kazi gani. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo wengi wanapochemka ni hapo. Ushanielewa? Na ndio maana kuna ndoa hizi siku hizi hizi. Mtu anafunga ndoa kwa sababu ya michango ya harusi. Yaani wewe Mbengo sasa unaweza ukaajiriwa kampuni fulani. Una mwanamke wako. Ukiajiriwa ile kampuni, kuna harusi ya mfanyakazi mwenzako ulichanga. Ikatokea ya pili tena ukachanga. Ya tatu ukachanga. Mwisho wa siku unakaa na mpenzi wako, bwana na mimi tufunge ndoa kwa sababu ili na mimi kwenye kampuni nichangiwe na wafanyakazi wenzangu na bosi atanichangia. Kwa hiyo mmefunga ndoa kwa sababu ya michango, sio upendo wa kutoka moyoni. Na hiyo ndoa kwa sababu moyo huu una kinai. Hivyo vitu mkishavipata, hiyo michango na nini, masofa mapya, sijui friji mpya, sijui nini, vinawakinai. Kwa hiyo unaanza kuwaza vitu vingine, na ndio hiyo ndoa mwisho wa siku inafanya nini? Inakufa. Unakuta mwanamke kaajiriwa kampuni fulani, anakuja na kushawishi tufunge ndoa, nitachangiwa na wafanyakazi wenzangu, nishachanga jana. Mnafunga ndoa kwa sababu ya michango, sio upendo kutoka moyo. Na ndio maana kuna ndoa za kifahari mwezi tu hazipo, lakini kuna ndoa mnaweza mkaenda kanisani msikitini wawili tu na mkaishi miaka mpaka mkazikana. Kwa hiyo ndoa ni mioyo miwili kupendana, sio vitu. Kwa hiyo masuala ya kwamba aliahidiwa gari, simjui, ni anko wangu kwa sababu ni kabinti kadogo. Aliahidiwa gari. Wanawake wangapi waishaidiwa magari na hawajayapata? Hapa Dar es Salaam hapa kuna watu anaweza akamtaka mwanamke, hata Bongo Movie hao walishachezewa sana. Akamtaka star Bongo Movie, akampangisha bonge la nyumba Mbezi Beach, Bahari Beach, si wapi, Chanel, miezi 6, akamwekea furniture za ndani, kila kitu. Mwanamke anakaa pale, jamaa yeye anakuwa anaenda tu kupiga miti, anapiga tu miti, akampa na gari la kutembelea bila kadi. Sio, umeelewa vizuri? Bila mwanamke ana show off mjini, anakaa jumba la kifahari. Ikibaki mwezi mmoja kodi ishe, huyu jamaa anakuja pale, naomba gari mara moja, gari langu lina matatizo, niende sehemu. Anampa gari, hilo gari ndo limeenda, anaenda kuongwa mwanamke mwingine. Alafu kodi inaisha, jamaa yupo, anapiga simu, apokei simu. Mwanamke uwezo wa kulipa hilo jumba la kifahari kodi huna, kwa kupeleka hizo furniture huna. Kwa hiyo na hela ulionao ya chumba na sebule, hizo furniture utaingiza kwenye chumba na sebule. Kwa hiyo unarudi ulikotoka, ndo mjini. Kwa swala la kudanganywa, nitakupa gari, sijui kodi alimlipia hapo mwanzoni, baadaye kodi ikawa chenga. Hiyo michezo walishafanyiwa wengi na ni mastaa wakubwa hapa mjini. Dada zetu wa kike Bongo Movie, Bongo Movie walishafanyiwa sana hiyo michezo. Kwa hiyo sio michezo mipya. Kwa hiyo ni akili kumkichwa, watch your back.
Diamond amesajiliwa kwenye chama cha wanaume bahili Tanzania. Hii ni baada ya kupiga chenga alipoombwa hela ya kodi. Pengine una lipi la kusema kuhusiana na hicho chama cha wanaume bahili ambacho Diamond anataka awe mwenyekiti?
Yani in general ni kwamba mastaa waongi. Yani nizungumzie tu in general, sitaki kumuongelea Diamond. Wao wanatumia. Kwa hiyo unavyomfuata kama Lukamba ambavyo wanaongea, mimi handsome boy unanitaka bule bule, lete pesa hapa nikupe show. Si Lukamba anaongeaga live? Lukamba halali na mwanamke ana hela. Na sio tu Lukamba, mastaa karibu wote hawalali na mwanamke una hela. Si mimi Konki basi ndo nalala na mwanamke ana hela.
Kwa nini wasaliti wenzie?
Mimi mapenzi nayajua. Mimi hata nikutane na muuza mkaa kama ana focus, Ana vision ya kwenda mbele. Naweza nikamtoa kwenye mkaa nikamwezesha kitu kingine na maisha yakaenda. Kwa hiyo I don't care. Ndio maana huwezi ukanikuta mimi natembea tembea na mastaa, sababu najua wako kwa ajili ya nini. Shanela. Kwa hiyo mimi mwanamke hata nimkute anafanya kazi yoyote ya chini kabisa, najua yuko pale, lakini lengo lake sio kuwa pale. Na nikikaa naye ataniambia mimi naweza kufanya kitu fulani, naweza kufanya biashara fulani. Nikamtoa kwenye mkaa, nikamtoa pale alipo, nikamwezesha na akawa mama bora kwenye familia na tukapiga hatua kwenye maisha. Mimi naamini kwenye hilo. Yeah.